Ndoa sio kitu cha kutesti. Vijana mnasema kama umezoea kuonjaonja, mnavyoonja, unaonjana na kaka na dada, mnaonjana, mnazungumza ngono ngono, unazoea. Sio ndoa. Tulizungumza madhara ya kufanya hivyo pia. Lakini unapoingia kwenye ndoa, hakikisha una akili timamu. Inamaanisha nini? Utulie. Hivi wewe umemkuta mtu anatembea na mdada fulani, yuko umemkuta ametoka guest, umemuona kabisa kwa macho yako, alafu ni mchumba wako na bado unajikaza tu. Hauko serious. Hauko serious. Umemuona kadada kabisa kako na mwanaume kanafanya mambo ya kipuuzi, umeshuhudia na unaona nyendo zake, umefumania message, umefumania nini, bado umeng'ang'ania. Wewe unapenda, itakula kwako. Kila siku maugomvi, kila siku mko kwenye urafiki tu, hata bado mahari haijafika, hata kanisani hamjatambulisha, hata kwa mchungaji hawajui, wazazi wenu hawajui. Kila siku mavarangati, mnachukiana, mnapigana, yani kila siku maugomvi, maugomvi. Umekaza tu. Eti mimi najua kupenda, utalia tu. Unaona kabisa mwenzako hakuheshimu, hakuheshimu, bado mko kwenye uchumba, hakuheshimu, hakutii, hana upendo, kama tulijadili jana tukapeleka mjadala pale. Hana upendo, yani hana. Alafu huko tumejikaza, Bwana atatusaidia, ataenda kubadilika tu mbele ya safari. Aliyekudanganya nani? Kama abadilike sasa hivi nikiwa namuona, kwa sababu mimi nataka kitu fresh wa kufanana na mimi. Kama hakufanana na mimi, je, Bwana huyu hafanani na mimi, atabadilika saa ngapi? Atabadilika, anataka abadilike saa hizi ndio tuingie naye. Yameshindikana, achana naye. Wewe bwana Samsoni, bwana wewe hujui tu, bwana wewe hujui tu kupenda tu. Haya, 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 wewe unajua kupenda, endelea. Unapaswa tukuombee. Wewe sio upendo, ni ujinga tena wa kiwango cha juu mno. Sikilizeni, unapotaka kuolewa na mtu au unapotaka kuoa mtu, kaa mara mbili mbili, jiulize, hivi huyu naweza kuendana naye, ndio au hapana? Jibu nalo, kwa sababu si mko naye kila wakati. Kama jibu ni hapana, rudi magotini, endelea kuomba. Usiwe na haraka. Oh, mimi nasikia mchecheto wa kuolewa na kuoa. Naomba vijana mniangalie usoni. Bwana mimi nawaangalia. Usiangalie chini, niangalie vizuri. Kwa sababu ukileta masihara kwenye eneo hili, utachukia kila kitu duniani hapa. Ibada itafanyika hapa, haitafanyika Mandewa hapa, utahama na kanisa. Kale jamaa kanamdanganya, anajua mimi nakupenda, nini nini. Baadaye tukitoka kwenye ibada tutakula chips mayai, tutakula chips kuku. Yani chips kuku itakuingiza jehanamu, nakwambia. Kumbuka tulijifunza ile siku ya kwanza, wewe ni mtu wa kipekee. Yupo mtu ndani yako aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Anapaswa ashirikiane na huyu mwili. Huu mwili uende mbinguni, umtumikie Bwana kwa furaha, kwa ushindi. Nisikilizeni vijana, katika kitu ambacho hupaswi kuleta utani, nisikilize vizuri, najua wewe umeshindikana, nisikilize vizuri. Katika kitu ambacho hupaswi kuleta utani, narudia tena, na Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Sikiliza, usilete utani kwenye eneo la kuoa na kuolewa. Narudia kwa mara nyingi zaidi. Hakikisha umejihakikishia huyo mtu ameokoka. Hakikisha huyo mtu amani ya moyo wako iko vizuri. Hakikisha yule mtu hana tabia ambazo wewe moyo wako una amani nazo. Kwa sababu ukishaingia umeingia. Tuko sawa sawa? Na gari likiyumba ni kovu. Mnanielewa sawa sawa? Nikasema hivi, jambo lingine, uwe makini sana unapotaka kuingia na mtu ambaye ameachana na mume wake au na mke wake. Uwe makini sana. Anakuambia tumeachana na mume wangu, kwa tunaweza tukaoana tu.
Nakwambia ukijichanganya haraka, baada ya kuingia naye kuoana na yeye umejichanganya, wanarudiana na mwenzake. Unakuwa mke wa pili. Na Biblia inasemaje? Tulisoma maandiko. Ukiolewa na mtu ambaye alishaoa, mambo hajawekwa vizuri, unazini naye. Si tulisoma maandiko katika Mathayo? Hatuna muda wa kurudia. Kama ukuwepo jana, hatuna muda wa kurudia. Kwa hiyo uwe makini sana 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 katika kitu ambacho unapaswa kukaa vizuri. Ndio maana nikasema tunaenda kuzungumza kule mbele zaidi. Yaani unapaswa kama hivi mnavyoomba hivi, mimi nafurahi sana. Yaani tafuta Mungu kwa bidii mno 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 mno. Ruka urukavyo, ujue ukipamia imekula kwako. Kwa sababu tumekuwa na kizazi kijuaji mno, yani kisichosikia, kizazi kikorofi. Tuko kwenye kizazi kikorofi, kijuaji mno, yani kijuaji mno, alafu kinapamia mno mno. Ndio maana unapaswa kuomba, kwa sababu kuna vitu ambavyo huvijui kwa mwenzako. Sikizeni, nyinyi oneni tu mwili wa nje na nini, hujui mwenzako na matatizo gani. Nasikiza wadada mmoja wanapiga story kwenye gari, akasema mimi acha kabisa, sitishwi na mtu. Yaani mimi sitishwagi na mtu, mwanaume hawezi kunitibua. Kwanza akinitibua mapepo yangu yanalipuka. Nasema wi, laiti kama mtu anataka kuoa huyu binti angejua. Hey! Ndugu zangu, hamjui kwamba wachawi wengine wako makanisani? Hamjui? Kuna mtu hamna, mbona tunasifu sana, hamna. Rafiki, wapo humu ndani. Niwaambie, wengine hujimjui na hutamjua kamwe. Kadada kanakuja, kumbe ni kachawi kale kadada. Ni kafundi, unakabeba. Sikizika kakushughulikie. Kumbe kakaka ni kachawi. Kapo humu kanisani, wewe unafikiri. Na sio ndio maana unaona kama kanapenda ibada mara kape. Yaani kuna mambo ya msingi, mkianza kuingia mambo ya msingi, chik akapo. Kale ni agent cha shetani. Wewe ndio unataka kumbadilishe kwenye ndoa. Mpaka uje abadilike, utakuwa umechakaa. Yaani unaanza kuzeeka kabla ya uzee. Be careful. Kuwa makini mno. Yaani kama hujitambui uelewi nini kinaendelea. Yaani bora uhudhurie maombi kila siku hapo. Ukitoka kwenye mambo yako kule kazini kwako kule, njoo kanisani, piga magoti, omba Mungu, ombea jambo hili. Jiombee sana. Ambia Mungu, hebu niambie, umeteseka kusoma, umesoma kwa mashida, umepata kazi nzuri, upumzike basi na mwenzako, mle mema ya nchi, mlee watoto. Ndio mnaanza kugombana kila siku, kila siku. Huyu ana kitanda hichi, huyu ana kitanda hichi. Raha gani ya mshahara wako? Unasema asinitishe bwana, tutaachana tu. Utaachwa na wangapi? Unaitwa mama kuachwa. Mnanielewa vijana? Mnanielewa? Hata usipoelewa, ukizingua utaenda kuzingiliwa kule kule. Hayo ni mambo ya msingi ya kuzingatia ili uwe mtu bora katika maisha yako. Ubora hauji kwa ukikosea kwenye ndoa, wewe sio ubora, unapungua. Ubora unapungua.